Zaidi ya kesi 8 za uchaguzi wa ugavana zimewasilishwa kwenye mahakama mbalimbali nchini, walalamishi wakipinga kuchaguliwa kwa baadhi ya magavana walioapishwa wiki iliyopita.
Na baadhi ya wale waliowasilisha kesi hizo ni pamoja na aliyekuwa gavana Evans Kidero anayepinga uchaguzi wa Gladys Wanga na Wangui Ngirici ambaye amewasilisha kesi kupinga kuchaguliwa tena kwa Anne Waiguru kama gavana wa Kirinyaga.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Huku sheria ya uchaguzi ikiwataka walalamishi kufika mahakamani ndani ya siku 28 baada ya kutangazwa kwa ushindi wa wagombea, tayari mahakama kadhaa nchini zimeanza kushuhudia mikwaruzano ya kisheria. Katika kaunti ya Busia, aliyewania ugavana kwa tiketi ya ANC Sakwa Bunyasi amefika katika mahakama ya Busia kupinga ushindi wa gavana wa Busia Paul Otuoma wa ODM na kutaka uchaguzi wake kubatilishwa. Kuchaguliwa kwa Anne Waiguru kama gavana wa Kirinyaga muhula wa pili pia kumetiwa kwenye mizani, huku mwakilishi wa kike wa zamani kaunti hiyo Wangui Ngirici ambaye aligombea kiti hicho kama mgombea huru akifika mahakamani. Katika kaunti ya Narok, mgombea wa ODM kiti hicho Moitalel Ole Kenta amepinga kuchaguliwa kwa Patrick Ole Ntutu, akiiambia mahakama mjini Narok kuwa uchaguzi wake ulisheheni ubovu. Katika mwambao wa Pwani, Profesa Hamadi Idi Boga wa Kwale aliyegombea kiti cha ugavana wa tiketi cha ODM anataka mahakama mjini Mombasa kutupilia mbali ushindi wa Fatuma Achani wa UDA.
Mimi na hakika ule ukweli na watu wa Kwale watapata ukweli na haki, maana mahakama iko na tunaishi kwa sababu ya sheria.
Mpiga kura katika kaunti ya Nyamira aidha amewasilisha kesi mahakamani kutaka uchaguzi wa gavana kaunti hiyo kutupiliwa mbali na uchaguzi mpya kufanyika. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga aliyembwaga mpinzani wake kwa zaidi ya kura 100,000 naye ana kesi mahakamani. Gavana wa zamani Evans Kidero bado akimezea mate kiti hicho. Si magavana tu, baadhi ya wabunge na maseneta ambao tayari wamekula kiapo bado wana kibarua mahakamani. Seneta wa Narok Ledama Ole Kina anatarajiwa kukitetea kiti chake mahakamani baada ya mpinzani wake Samuel Ole Tunai kuwasilisha kesi kortini. Vile vile, kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri ambaye ameapishwa kama mbunge wa Laikipia Mashariki bado yupo tumbo joto baada ya mpinzani wake Amin Dedi kufika mahakamani kutaka uchaguzi wa Kiunjuri kutupiliwa mbali naye kutangazwa mshindi. Kesi hizo kulingana na sheria zitasikizwa kwa chini ya miezi 6 baada ya kuwasilishwa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.